Ebana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu ya Elly Media, nimeshakusogeza na story ambayo inahusiana na mpenzi mpya wa Harmonize. Lakini bado tulikuwa tujapata kusikia kutoka kwake the way ambavyo anazungumzia issue hii, na tulikuwa tujajua ni kitu gani ambacho amekiposti kwa mara ya kwanza baada ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Sasa baada hivi na kusogeza na story nzima the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni kwenye video hii, kama ni mgeni kwenye channel hii, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona inabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media, na zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukiziachia from January to December, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access, lakini pia utaweza kubonyeza na alama ya kengele, na hiyo itakupa uhakika wa kupata notification pale ambapo tutakuwa tukipandisha kazi mpya. Bana, katika sakata hili pia mwanadada Kajala ameweza kuhusishwa kutokana kwamba Harmonize amekuwa na mpenzi mpya. Bana, kama ni mfuatiliaji mzuri, nilikusogeza na story kwamba Harmonize amethibitisha kupitia katika comment ambayo alimwandikia DJ7 kwamba yeye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi this time around, na hiyo ilikuwa ni kwenye post ya DJ7 ambaye aliiposti akiwa anapiga mziki kule Marekani, na Harmonize akamwambia sikuwepo kwa sababu nilikuwa nimelala mapema na ukubwa huu siwezi kuwa single. Na hii sio story, sio ngeni kwako. Sasa kitu ambacho kimefuatia ni kwamba imeweza kugundulika kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, wengi wakimfahamu kama Jeshi au wengine wakimfahamu kama Teacher, ni kwamba yupo kwenye mahusiano na mdada kutokea Rwanda ambaye pia ni video vixen, lakini pia ni modo kutokea nchini Rwanda, na kwa majina yake anafahamika kama Yolo the Queen. Ni moja kati ya wadada ambao wanafiga matata na muonekano wake ni muonekano fulani hivi wa kwenda. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vimehappen, lakini kwa mara ya kwanza mtu mzima Yolo all the way from Rwanda ameweza kuzungumzia issue hii, huku Watanzania tukiwa tuna pigia mstari kwamba this time around ndio mwanamke ambaye anamdrive crazy mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari all the way from Mtwara, Tanzania. Mwanadada Yolo ameweza kujibu, na alivyoweza kujibu ameweza kumuhusisha pia mwanadada Kajala Masanja. Sasa amemuhusisha vipi? Kaa karibu na mimi na kusogeza na story nzima. Sasa kabla hatujaweza kwenda katika story hii the way ambavyo mwanadada Yolo ameweza kujibu, inabidi kwanza nikufahamishe kitu ambacho kilitufanya sisi mpaka tukaamini kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanadada Yolo the Queen all the way from Rwanda, kwa majirani zetu kabisa, kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rajab Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama Harmonize, wengi wakimpenda kumuita Teacher pia Tembo, Jeshi na majina mengi kibao. Ni kwamba Yolo siku mbili tatu zilizopita aliwafungia watumiaji wote ambao wamemfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliwafungia watumiaji wake wote kuweka comments kwenye Instagram yake. Lakini alichokifanya, alimwacha mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari ndo mtu pekee tu wa kuweza kuweka comment kwenye comment section ya mwanadada Yolo. Kwa hiyo hii akawa imepigia mstari kwamba this time around, kwa sababu na zile comment za mtu mzima Harmonize kwenye picha za Yolo zilikuwa ni comment fulani hivi za kimaaba, comment fulani hivi za kwenda. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitendo cha kuwafungia watumiaji wote au mafollowers wote, kuwafungia kuweka comment, yani comment ilikuwa ukiweka kwenye picha ambayo amepost Yolo kwenye Instagram yake, ilikuwa haionekani except comment ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, kijana ambaye yuko nchini Marekani this time around kwa shughuli zake za kimuziki. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Yolo ameweza kujibu. Na amejibu vipi? Kupitia katika Insta story ya mwanadada Yolo the Queen ameposti kipande ambacho, yani ameposti, it means ni screenshot ambayo inaonyesha kwamba kuna peji moja ya udaku ya hapa kibongobongo ambayo inafahamika kama Udaku Magazine ilichukua picha ya Yolo ikaiunganisha na picha ya Kajala, na Yolo wamemwekea A na Kajala wamemwekea B, lakini pia wakawa wameandika hivi: Tanzania vs Rwanda. Yolo kutoka Rwanda anatajwa kuwa ndio mrithi wa Mama Paula Kajala kwa kijana Rajabu. Tuambie kati ya hawa wasanii nani zaidi wapendwa? Alafu akawa ameweka A anaitwa Yolo, B Kajala. Sasa amechukua hicho kipande Au hiyo screenshot ambayo ame screenshot kutoka katika hiyo page ya Udaku ambayo inafahamika kama Udaku Magazine, akawa ameichukua akaipost kupitia katika Insta story yake na akawa ameweka emoji za kucheka akasema but social media. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda yeye si mtu wa kulinganishwa na Kajala kutokana kwamba yupo katika viwango vya juu, na watu wengi wameweza kucreate picha nyingine kwamba huenda labda hakutegemea kama watu wameshajua siri iliyopo kati yake yeye pamoja na Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania. Ndo tafsiri zimekuwa ni tofauti tofauti kutokana na hii post ambayo ameiposti mwanadada Yolo, kutokana kwamba ameweka emoji za kucheka. Watu wengi wameweza kutafsiri kwamba huenda ameweza kumdharau mwanadada Kajala na kusema kwamba Kajala ana hadhi ya kuweza kulinganishwa na yeye. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tafsiri nyingine imekuwa kwamba hakutegemea kama wabongo wameshajua, yani kwamba wabongo wako fast sana kuweza kunasa mambo na kujua kwamba this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania. Kwa hiyo ndo kuna vitu ambavyo vinaendelea vya type hiyo. Mimi kazi yangu aga ni kukusogeza na kile kitu ambacho kinaendelea ku happen kwenye social networks, lakini kikubwa pia usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmetisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda ambao Harmonize this time around yuko nchini Marekani anapika albamu yake mpya ambayo tayari ameshaitaja jina kwamba itaenda kwa jina la Arizona, na amebadilisha jina tofauti na ambavyo alituambia mwanzo. Mwanzo alituambia albamu itafahamika kama High School kwa sababu atakuwa anatoa funzo au anatoa somo kwa vijana wengine kuhusiana na muziki ambao amekuwa akiufanya. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba Harmonize ni hitmaker wa ngoma ya Jesh, I mean ngoma ya Teacher. Teacher ndo ngoma ya mwisho ya Harmonize kuweza kuiachia kabla yeye hajaondoka kwenda kwenye tour yake au kwenda kwenye show zake ambazo amekuwa akiziita Harmonize World Tour, na aliiachia ni wiki mbili zilizopita. Ina zaidi ya watazamaji milioni 4 katika mtandao wa YouTube, lakini ina likes zaidi ya 60,000, ina dislike zaidi ya 3,900 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kikubwa ambacho nategemea utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka Harmonize akiwa amemchukua mtoto kutokea Rwanda, na the way ambavyo mtoto anaonekana ni mtoto fulani hivi, mtoto wa kwenda, itakuwa ni bonge moja la story na itakuwa ina make sense kutokana kwamba Harmonize ni bonge la star this time around, ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa, wanatazamwa sana, na akimchukua mtoto mkali pia itakuwa inazidi kumuongezea credit fulani hivi katika game lake la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo unategemea kwamba una maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom shakalaka.